Ndugu Wakristo wenzangu wa kanisa la FPCT, tunapomalizia mwaka huu wa 2023 na kuingia mwaka wa 2024, nataka nilete maneno machache yatakayotuelekeza kwa masuala ya maombi. Kwanza ninasema kwa niaba ya kamati kuu na kwa niaba ya halmashauri ya FPCT na Wakristo wote wa kanisa la FPCT. Kwa taratibu ambazo tuko nazo, huwa kila mwanzoni mwa mwaka tunaanza maombi, na mwaka huu unaokuja wa 2024 tutaanza maombi pamoja na kufunga tarehe 3 Januari. Tutaenda moja kwa moja mpaka tarehe 11 mwezi wa pili. Hapo tutakuwa tumeomba kwa muda wa siku 40, lakini tutaendelea kuomba moja kwa moja kwa majimbo. Na majimbo tunapozungumza, maana yake jimbo la Tanga, kama ni jimbo la Tanga ni pamoja na makanisa yote ya mahali, pamoja na parishi zote, pamoja na matawi yote. Wataendelea kutoka ile tarehe 11, yani watashika tarehe 12, watakuwa na siku 12, na utaratibu huo tutauelekeza. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu ya mambo makuu manne. Jambo la kwanza, maombi ni ufunguo wa maisha ya Mkristo. Katika maisha ya Ukristo, maombi yanasimama yenyewe ni ufunguo. Maombi ni ufunguo, na tunapata hayo maombi ni ufunguo kama vile ambavyo Kristo Yesu alivyokuwa anaomba. Yeye alikuwa anaomba na aliomba siku 40 mchana na usiku, lakini aliendelea kwa sababu ndio maisha. Kristo maana yake ni mtia wa mafuta. Yeye kama Bwana aliendelea kuomba. Katika Marko sura ya kwanza mstari ule wa 35, Biblia inasema kila alfajiri, asubuhi na mapema alienda mahali pa kuomba, kwa sababu maombi yalikuwa anafungua maisha yake. Ukisoma katika kitabu cha Waibrania ile sura ya 5 mstari wa 7, wa 8 na wa 9, Biblia inasema yeye Yesu hizo siku za mwili wake aliweza kumtolea yule awezaye kumwokoa na mauti dua, maombi na kulia na machozi, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo maombi kwa Mkristo ni ufunguo wa maisha yake. Lakini jambo la pili, maombi ni agizo kwa Wakristo. Ili Ukristo wako uendelee vizuri, ukumbuke kwamba maombi ni agizo. Mungu ametuagiza, Kristo Yesu ametuagiza, Roho Mtakatifu ametuagiza tuombe.